Hatuwezi kurusha, kutupa ama kuharibu urithi wetu kwa sababu ya matumbo yetu. Tungependa kuhakikishia Wakenya kwamba chama cha Ford Kenya kilikuwepo, kipo na kitaendelea kuwepo. Chama cha Ford Kenya ni miongoni mwa waasisi wa muungano wa Kenya Kwanza, na mkataba wa Kenya Kwanza hakuna popote ambako tuliandika na kuandikisha kwamba tutavunja chama cha Ford Kenya. Mkataba wetu ni wazi kwamba tunataka kuinua walio chini kuwaweka juu, kuhakikisha kwamba haki inamfika mtu yeyote popote alipo nchini Kenya. Mkataba ambao tulisema tutainua wakulima kwa kuwapa pembejeo na mbegu za kufanya ukulima, kuhakikisha kwamba tutatengeneza uwanja uwe wazi kwa wanabiashara wadogo wawe wakubwa, wakubwa wakitaka kuendelea kupanda ama warejee chini ni hali yao. Hivi ni kusema kwamba sisi kama chama cha Ford Kenya tuna nyenzo hadi vitongojini mwa nchi ya Kenya, na haitawezekana hata siku moja kuamka asubuhi na kubwata kwenye vyombo vya habari na kusema tunavunja Ford Kenya. Hiyo ni ndoto kama ndoto ya Abunuwasi, na kuambia Wakenya kwamba tutatetea chama chetu kuthibitisha kwamba demokrasia, usawa, haki na ukweli unaendelea kuwepo. Kuna vigezo vingi ambavyo kwao chama cha Ford Kenya lazima izingatie kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji katika vyama vya kisiasa. Katika vitongoji kuna viongozi, katika wadi kuna viongozi, katika maeneo bunge kuna viongozi, katika kaunti kuna viongozi, kuna halmashauri ya chama kule Nairobi, kuna tume tunayoita management committee ya chama kule Nairobi, kuna mkutano wa kitaifa wa NEC kule Nairobi. Haiwezekani asubuhi kuamka tu na kusema tumevunja chama.